Leo unahitimisha ziara yako ya kihistoria hapa Urusi. Naomba kufahamu unaondoka hapa ukiwa na kumbukumbu ipi kuelekea nyumbani?
Kumbukumbu ya kwanza, heshima tuliyopewa kama Tanzania. Nadhani wote mmeona mapokezi tuliyopewa, lakini kubwa ni ile kwamba niseme ni kama tumekumbatiwa, njoni ndugu zetu, muda mrefu hatujaona, mlikuwa wapi? Mlipotelea wapi? Hebu njoni ndugu zetu. Hilo pia ni kumbukumbu. Lakini jengine ni utayari wa Warusi kufanya kazi na sisi. Kama tulivyosema, tumekuja kwa mazungumzo, lakini tayari mambo mengine yameanza kutekelezwa. Kuna miradi ambayo imeshaanza kutekelezwa. Kwa hiyo utayari wa Warusi huu. Lakini tumekuja na maombi madogo madogo ambayo yote yamepokelewa, yote yamepokelewa. Kwa mfano, tumekuja na kuomba kuongezwa scholarship, tukaambiwa imepokelewa. Tumekuja na ushirikiano kwenye maeneo kadhaa, na kwa bahati sisi tuli-identify, tulikuja na maeneo kama 7 8, na tukawakuta wenzetu wameshaisoma dira yetu na wameibua maeneo 9. Wanasema sisi tumeisoma dira yenu, tumeibua maeneo 9, sisi tumekuja na 8. Kwa unaona kwamba lugha zetu zinafanana. Kwa hiyo ile kukubaliana na kwamba sasa tuko tayari kuanza kazi na nyinyi ni ufanisi mkubwa sana. Hii ziara imefanikiwa mikubwa sana.
Teknolojia ya nyuklia ina sehemu kubwa pamoja na umeme. Kwa sasa hivi sisi hasa tunahitaji kitu gani hasa katika teknolojia ya nyuklia? Tunahitaji watupe kitu gani hasa ambacho kitaweza kutusaidia kwenye teknolojia?
La kwanza ni elimu. Elimu kuhusu kutambua teknolojia ya nyuklia. Lakini tunapoingia kwenye teknolojia ya nyuklia, tunahitaji nuclear engineers, engineer watakaofanya kazi kwenye haya majambo haya tunawahitaji. Na fortunately, au kwa bahati nzuri, pale ndani ya Urusi hii Matra wanasomesha, na jana pale kulikuwa kuna kasichana kamoja kanafanya PhD kuhusu nuclear engineering, amekuwa sponsored na Matra, yuko pale yeye na wenzake. Kwa la kwanza elimu, kwanza kwa wananchi kujua vizuri, lakini la pili wataalamu wetu wa ndani kuifahamu vizuri, ili watakapofanya mambo yao wasije wakatuchenga chenga na wakatudanganya. Kwa la pili hilo. La tatu ni products zinazotokana na hiyo nuclear, na product kubwa hapa ni umeme, ni umeme. Sasa kama kutakuwa kuna by products nyingine, tuta negotiate nini tunaweza kukikubali na kukichukua kutoka kwao. Lakini kubwa, Tanzania tuna ile agency ya Atomic Energy ambayo kwa muda mrefu inafanya kazi lakini haiko active kama inavyofanya kazi sasa hivi. Kwa hiyo ushirikiano wa wizara huku inayoshughulikia na mambo ya nuclear na ile agency yetu au wakala wetu wa Atomic Energy kule Arusha, sasa hivi ule wakala utakuwa na kazi kubwa wa kufanya na watasimamia vyema teknolojia ya nuclear pale nyumbani. Pale kuna wataalamu well trained, lakini hawakuwa na kazi ya kufanya. Naambiwa pale Nelson Mandela Arusha, wenzetu wa magharibi walitengeneza nuclear energy pale somewhere somehow, tukakosana, wakalifinika, liko pale limefinikwa. Sasa labda kwa sababu tuna uzoefu na sasa tunataka kuitumia, hawa wenzetu watakwenda kulitizama lilifinikwa lilifikia hatua gani, je, tunaweza tukalifufua? Wakalitumia tukatengeneza kitu cha maana. Lakini nuclear energy hii tunaitumia mahospitalini, kwenye mionzi, kwa wagonjwa wa kansa na magonjwa mbalimbali tunatumia mahospitalini. Kwa hiyo kuna matumizi mengi ambayo tunaweza kutumia kwa nuclear energy, lakini cha muhimu umeme.
Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kirefu mataifa ya Magharibi yamekuwa yakishirikiana sana na Tanzania na kufadhili bajeti kwa kiasi kikubwa, na ujio wako hapa nchini Urusi na jinsi ambavyo umepokelewa, Baadhi ya vyombo vya habari vya nje vinaripoti kama ni Tanzania kuanza mwanzo mpya wa kuchungulia kutaka kuhamia kwenye kushirikiana zaidi na mashariki kuliko magharibi kutokana na masharti hapa na pale ambayo yamekuwa yakitoka magharibi. Inaonekana kama ni mwanzo mpya wa kutaka kuhamishia nguvu mashariki. Kauli yako ni nini kuhusu hili?
Tunafanya kazi na kila mtu na mifano nimeitoa hapa. Sasa ni juu yenu waandishi wa habari kuweka ile mifano na kuchimba zaidi. Zile nchi nilizozitaja zina miradi gani Tanzania, zinafanya nini Tanzania. Zungumzeni na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, wakupeni kwa kila nchi. Australia kwa mfano, wana miradi mingi ya madini ndani ya Tanzania. Uingereza ukiangalia miradi yao ya madini hata peji 3 ziko pale. Ufaransa tunafanya nao mengi, lakini Ufaransa kwa sasa hivi tumeingia nao makubaliano kwenye Matei Plan, watakuja kutusupport Tanzania kwenye mambo kadhaa. Kwa hiyo si kuhamisha nguvu zetu kwenda huku, lakini ni kuongeza wigo wa washirika. Hii ni sawa na kwamba nimeachana na huyu au tumetengana, nimekwenda kuzurura huko, lakini nikaona narudi kwa mkuu mwenzangu. Kwa hiyo tumerudi kwa mkuu mwenzetu, lakini sikuhamishia nguvu, sikuhamishia nguvu. Tumeongeza tu ushirikiano. Kama nilivyosema, tunakusanya, hatuchagui kwa merits zao, hapana. Sisi kila penye opportunity ya kukuza uchumi wetu, vijana wetu wapate ajira, sisi tunaitumia. Na ndio maana tuko na wote hao, tuko mpaka na wadogo wadogo, akina Belarus hao, wakina nani, wote tuko nao, na kila mmoja mwenye vijimradi vidogo vidogo, mwingine ana mradi wa kufuga kuku tu pale Tanzania, lakini tuko naye na ni rafiki. Vijana si wanapata kazi, uchumi si unakwenda. Tuko nao.
Rais, katika ziara hii kuna mikutano mingi imefanyika na fursa nyingi Watanzania watakwenda kunufaika nazo katika sekta mbalimbali, lakini yako yale maeneo ambayo unaona moja kwa moja Watanzania wataanza kuona matokeo yao, ni maeneo gani ambayo unaona Mheshimiwa Rais katika maeneo yote mengi ambayo watakwenda kunufaika, haya moja kwa moja Watanzania wataanza kuyaona utekelezaji wake utakapoanza?
Ni elimu. Elimu, hasa elimu ya juu, na elimu ya juu kwenye fani mbalimbali, kwenye fani za afya, nuclear energy nimesema, kilimo na maeneo mengine. Lakini la pili, tutakapoanza uzalishaji wa bidhaa za afya, dawa, chanjo, Watanzania wataona, kwa sababu inakwenda kutupunguzia mzigo mkubwa wa kuagiza kwa kutumia fedha za kigeni, na tutazalisha ndani. Lakini la muhimu zaidi, kabla ya afya, mbolea, sekta ya kilimo, uzalishaji wa mbolea, uzalishaji wa mazao, soko la maparachichi, nimesikia pale wako tayari kuchukua kila kitu kinachozalishwa Tanzania, na kwenye masupermarket yao kuna stendi maalum ya bidhaa za Tanzania, kuanzia kahawa, chai, avocado, mambo gani sijui, wako tayari kuchukua. Kwa hiyo sisi Watanzania tuongeze tu jitihada kwenye uzalishaji, na kama mnavyoona serikali tunajitahidi kuwashika mkono wakulima, tuongeze uzalishaji, na hawa watu wako tayari kuchukua kila kitu. Waziri Kombo ananiambia jana alikwenda kwenye hizo supermarket amekuta korosho ya Tanzania imegaiwa mafungu matatu, imeandikwa korosho ya wapi kule Tunduru, korosho sijui ya wapi, zimegaiwa kwa sifa mafungu matatu. Kwa hiyo na wako tayari kuja Tanzania. Tuna industrial park ya kubambua korosho, washirikiane na sisi, waweke mashine zao, waajiri vijana wetu, to add value, waongeze thamani kwenye korosho, watoke pale na packages zao, hii korosho ya Tanzania lakini ya kampuni fulani ya Urusi. Kwa hiyo hizo ndio Watanzania watarajia, wataona kwa